Mdogo. Clement Mzize sisi tunamhitaji kwenye msimu huu, hatuwezi kumuuza kwa kiasi chochote. Nataka niwaambie, kiasi chochote hatuwezi kumuuza. Atabaki kwenye msimu huu na ataitumikia Young Africans kwenye msimu huu. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo kwa sababu sisi Young Africans tunataka mafanikio. Hatuwezi kuruhusu silaha yetu zikatoka kirahisi rahisi kwenda kwa wapinzani. Lakini hatujawa wachoyo wa fadhila. Clement Mzize pamoja na ofa zote zilizokuja, alinipigia simu na akaniuliza, "President, unataka nini? Unataka niende? Unataka nibaki? Mimi nasikiliza kutoka kwako kama kiongozi wangu, nipe position ya club. Mnataka niende? Mnataka nibaki?" Nikamwambia, "Mwanangu, cheza hizi mechi za CHAN, kiwashe, alafu tutakaa juu ya meza." Akafanya vizuri Clement Mzize, akaihudumia nchi akiwa na maumivu, na baada ya hapo bei zikawa zinapanda tu. Kuna watu walisema mchezaji hapaswi kuuzwa kiasi hiki, lakini siku ya pili inakuja ofa nyingine, ofa nyingine, ofa nyingine. Na niwaambie leo katika mkutano huu, ofa ya mwisho ambayo imekuja Clement Mzize ni dola milioni 2, $2 million. Na sisi kama uongozi tukasema Clement utabaki, lakini sio kwa kufanyia ukaidi au kukufanyia roho mbaya. Tumekaa naye Clement Mzize na Clement tumemwongezea maslahi yake, and Clement is the highest paid.
Kibao kata kile kumtafuta Mzize. We, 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 we. Asema kuna offside. Wacha tuone Pacome Zouzoua cheza mpira ule, bila shaka unaweza tukapata nafasi ya kibao kata kile kumtafuta Mzize. We, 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 we. Asema kuna offside. Wacha tuone Pacome Zouzoua cheza mpira ule, bila shaka unaweza tukapata nafasi ya.